Na vigelegele. Katika shida ninauliza neema, neema inanitosha.
Katika shida ninauliza neema, neema inanitosha.
Ninapokosa ndani ya ndoa nauliza neema inanitosha.
Katika shida ninauliza neema, neema inanitosha.
Katika magonjwa ninauliza neema, neema inanitosha.
Katika shida ninauliza neema, neema inanitosha.
Mke anapokosa ndani ya ndoa nauliza neema inanitosha.
Katika shida ninauliza neema, neema.
Katika dhoruba ninauliza neema, neema inanitosha.
Katika shida ninauliza neema, neema inanitosha. Inanitosha, neema, neema inanitosha.
Neema kazini, neema.
Inanitosha, neema, neema inanitosha.
Neema barabarani.
Inanitosha, neema, neema inanitosha.
Inua Yesu, inua.
Enda ukae nje. Hata ndo kuruka aje hapa.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni
Umenisamehe dhambi kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Hufananishwi na yeyote kwa kuwa Baba
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Hulinganishwi na ukoo wetu kwa kuwa Baba yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Umenisamehe dhambi zetu kwa kuwa Baba yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Haulinganishwi na ukoo wetu kwa kuwa Baba yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Yesu, vigelegele na shangwe. Wewe, wewe, wewe ni wewe, ni wewe Baba. Nikikupata ningepata mke. Nikikupata ningepata mke. Nikikupata ningepata watoto. Nikikupata ningepata mali. Nikikupata ningepata nyumba. Nikikupata ningepata mama. Nikikupata ningepata kazi. Nikikupata ningepata mali. Ndani ya Bwana Baba nimepata Mungu. Shangwe na vigelegele. Otandekula, sayo tandekula, otandekula, sayo tandekula, Baba. Piga Yesu vigelegele. Asante, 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 asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru wote ambao mmefika. Programa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya shughuli iliyo mbele yetu, tutaomba programa utuletee watu wageni ambao wametutembelea leo na mwenye mlikuwa ushirika kwake jana na wageni ambao wametutembelea leo, tafadhali. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni adhuhuri njema Mwenyezi Mungu ameweza kufika siku ya leo. Na washukuru nyinyi wote kwa kujumuika nasi siku ya leo Jumapili. Bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha Dada Sophie ashuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amina. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mlinzi na ni mwema ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sina kile ambacho ninamlipa, bali rehema zake Mwenyezi Mungu ndizo zinazonibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi changamoto ni mingi, lakini ninajua changamoto ni ile kipimo cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kujua umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru wale ambao walikuja kwangu ushirika, na washukuru sana, na Mungu azidi kuwatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji yenu ambayo mnataka Mungu aweze kuwatendea. Yule ambaye hana kazi, Mungu amfungulie kazi. Yule anahitaji uponyaji akapate uponyaji. Mbarikiwe sana.
Asante Dada Sophie. Ningependa kuwakaribisha wageni ambao wametembelea siku ya leo kanisani. Kama wewe ni mgeni, ningependa unyanyuke juu. Wageni ambao wametembelea siku ya leo. Simama alafu baki mahali huko.
Chukua mic upe hao watu. Enda pale wakupe mic.
Ningependa wapitishe kipaza sauti. Wageni wote wasimame tu.
Leta. Wako nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Masiandeo na mbarikiwe.
Amen. Karibu sana Masi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Mlimi. Mimi ni mgeni hapa mara ya kwanza. Mimi ni dada yake Caroline Barasa. Dada yake mdogo. Nimekuja kumtembelea, nakaa Ongata Rongai.
Amen.
Nimefurahi sana kwa ibada ya leo na mbarikiwe.
Amen. Karibu sana.
Madhabahu ya siku ya leo, washiriki wenzangu na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua napendanga watu wanione. Ukinipata nimeanguka pale kwa barabara unaniokota. Sasa nikiongea nimeangalia mgongo huku. Unajua wenye wako huku ndio wengi. Sasa afadhali hao waone tu mgongo. Lakini nyinyi mnione. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa sina budi kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa vile amenilinda, ameniongoza pamoja na jamii yangu, sijaona lolote libaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mara ya kwanza kuja hapa. Hata last Sunday nilikuwa nikuwe hapa, lakini nikafika, nilikuwa nimesema nitakuja. Kufika kwa nyumba nikakumbuka, hapana. Tulikuwa na harambee kwa kanisa. Nikisema nikose kuenda, watasema huyu ametoroka harambee. Venye pastor amesema hapa pia watu wametoroka. Sasa nikaona hata kama sina, mimi nitafanya nini? Nifike kanisa. Nikasema acha tu niende next Sunday ndio nitaenda New Life. Bwana Yesu asifiwe. So nilienda huko nikahudhuria harambee, chochote kile kidogo nilikuwa nayo nikapeana, nikaona yani sitaki niwakosee. Bwana Yesu asifiwe. So nimeona leo nikuje hapa by the grace of God, kwenda ikawa tukakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo nilikuwa nikuja na wageni. Shetani naye unajua anapendanga mahali pazuri. Tushapanga tu tunatoka, wa stima anakuja. Sasa ikabidi haezi acha wa stima kwa nyumba peke yake. Nikamwambia basi wewe fanya hivi, wewe acha wa stima kutengenezee stima, lakini next Sunday tutakuwa wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo next Sunday sitakuja peke yangu, nitakuja na wangapi? Kwa hivyo tuombe Mungu atupe uzima. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii kitu nimeimiss, lakini sasa naona ni kama baba wewe kupaola Matoi. Kuna mwenye ameniambia napiga matoi yangu tu. Lakini unajua nimekaa miaka 4 bila kushika. Wanajua. Mimi nilikuwa napiga hii kitu, waulize. Naweza toka hapa mpaka Lindi nikipiga hii bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Na najua nikirudi hapa, pastor, hii ndio itakuwa kazi yangu. Mbarikiwe. Kwa majina naitwa Mary Kiptabut, hiyo ndio jina yangu, lakini jina rasmi ni Mary Olika. Olika ni baba ya huyu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mbali amenitoa, kwa yale amenitendea, nimeona mkono wake juu ya maisha yangu. Amekuwa kimbilio juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa huyu Mungu singekuwa hai. Nakumbuka yale nimepitia, vile nasimama hivi ni neema ya Mungu. Nimepitia mengi na ni ushuhuda natoa, labda itakujenga mahali. Nakumbuka baba huyu mtoto wangu alipotoweka, sikukuwa na mbele wala nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hivyo mimi na Mungu wangu, hivyo tu, vile mtu anasimamanga yeye na Mungu wake, bila rafiki, bila dada, bila ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa nianzie wapi na nimalizie wapi, lakini nashukuru niliweza kuona mkono wake, aliweza kuwa kimbilio. Tena wakati nilitaka kujifungua, ilikuwa mimi peke yangu na Mungu wangu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kifo, lakini hiyo kifo haikunifikia. Nashukuru nilisimama imara na Mwenyezi Mungu.
Wewe rudi huku.
Nikamwambia Mungu sitaki kukuacha.
Huku ndani huku huku wewe kuja. Kuja kuja kuja.
Nilikuwa nakaa side za Katwekera, za Olympic huko, I think mnajua huko.
Kwanza unasumbua sana. Ingia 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 ingia.
Lakini niliweza nikahamia, niko hapa Siranga. Nilikuwa nashiriki hapo New Revelation Church, but kwa saizi tuko pamoja na nyinyi.
Wewe.
Nimenikaribisha. Hata mimi napokea na furahia sana. Tukue pamoja, tushikane kwa kazi ya Bwana.
Mtoto akaje?
Ako salama, but leo amelia sana.
Shida alikuwa naye?
Sijajua shida ilikuwa wapi. Ile yenye alikuwa nayo sijaona.
Sawa sawa, iko sawa.
Aya, ako sawa, hata anakaa, ameanza kukaa. Nashukuru sana kwa dadangu Alice. Alinipa direction ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya na Alice building moja. Tunafanya naye kazi huko South C. Nilishare, wanasemanga ni vizuri kushare na rafiki yako story yako. Ilikuwa mara ya kwanza tu kumpata. Nikamwambia nimetembea kwa wachungaji lakini sijaona mkono wake. Akaniambia jipe imani kwenye nakupeleka, kuwa na imani. Nilitengwa na kila mtu. Maisha yangu ilikuwa ya kilio. Maisha yangu ilikuwa ya huzuni. Hadi nika change mwili ikakuwa yellow, nikapelekwa Eagles na huyu mtoto tu. Nilijifungulia ndani ya nyumba peke yangu mimi na Mungu wangu. Sikujua itakuwa hivyo, lakini nashukuru sana penye Mungu amenitoa, sitamwacha. Nitazidi kumtumikia, nitazidi kusimama imara. Ni hayo tu, na mbarikiwe. Kwa majina ni Mercy Muonje. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Madhabahu na washiriki wenzangu na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Mimi namshukuru Mungu kupatikana siku ya leo. Shughuli ni mingi, nimepotea kwa karibu mwezi mzima, lakini nimerejea kwa nyumba ya Baba. Kwa majina naitwa Caroline Mwichiki. Wale wamenisikia, Mungu awabariki.
Amen. Amen. Caroline. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peris Adhiambo, mzaliwa wa Busia. Mi nilienda nyumbani kidogo, nakuta napata mume wangu ameoa. Si eti ameoa, ameoleka.
Sasa kuna changamoto fulani napitia kwa hizo harakati, ameniacha na ujauzito mpaka na huyu mtoto. Lakini wanasema kwa vyovyote vile ukiamini Mungu anatosha. Ni imani nimejipea mpaka muda huu mmeniona nimefika hapa. Mimi kushiriki hapo chini Nairobi Dam. Nimeona wengi wamejiunga na nyinyi hapa. Kwa tukishiriki nao hapo chini. Hata mimi nimejiunga na nyinyi siku ya leo. Asanteni.
Amen.
Nionapo amani kama swari, au nionapo shida, kwa hali zote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
Rohoni,
ni salama rohoni
mwangu, salama
salama
rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Kweli ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Kweli dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mmenisahau? Kuna wenye wamenisahau? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Acha niwakumbushe kwa majina, naitwa Rafael Barasa Omalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaongea, najua nilikuwa nimekataa kuchukua mic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu most of the time nasema ladies first. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yenu ni familia ya Barasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia acha niseme ladies first. Nikaribishe mke wangu aweze kuwasalimia.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Rose Nafula na nashukuru Mungu asubuhi ya leo amekuwa mwema licha ya changamoto. Nimepitia changamoto mingi actually. Kufika hapa ni mkono wa Mungu. Kuna time mume wangu alikuja huku kanisani, nilikuwa mjamzito ya huyo mtoto. Nilikuwa napitia shida mingi, changamoto mingi. Lakini kwa mkono wa Mungu, Mungu aliniongoza nikajifungua salama. Hata nikiwa hosi ilikuwa procedure ngumu kujifungua huyo mtoto. Ni Mungu tu mwenyewe anajua sababu gani mtoto wangu ako mzima, ako hai. Ana sababu zake. Hata mtoto wangu maybe angetoka, but nilimeza madawa sana prevent pregnancy yangu is sustain. Na nashukuru Mungu aliilinda. Nimetumia madawa sana, imeprolong, imenicost pesa mingi. Lakini nashukuru Mungu alinilinda, aliilinda hiyo mimba hata kama ilikuwa natumia madawa. Nikaenda nikajifungua, nikapitia changamoto. Saizi mtoto wangu tena ndio huyo amefika 5 months, mtoto wangu bado hajasimama vizuri kwa miguu. Ukimwangalia Kuna time pale nyuma nimeambiwa mtoto amepigwa buindi. Mi hata sikuwa najua ni buindi. Mimi mkiniona hivi sijawahi tumia dawa yoyote. Mi hata sina mother in law. Mi hata sina mamangu mzazi, niko na mume wangu hivi venye mnatuona. Hii ndio familia yangu mbele na nyuma. Hakuna mtu anaweza ambia mtoto wangu ako hivi, ako hivi. Tumehangaika nao mtoto, nimempeleka hosi, amekunywa madawa, sioni changes. Nikawa nimempeleka hosi siku nyingine, mama akaniambia, "We, usikae na mtoto hapa, mtoto wako amepigwa buindi." Mtoto wangu afuniki mdomo, amefungua tu mdomo anyonyi. Mtoto hamezi hata uji. Nikawa nimeshindwa, nalia kwa nyumba kila mara. Nikachoka sana, but neema ya Mungu inatosha. Kama najua nimefika kwa hii nyumba asubuhi ya leo, mchana wa leo, najua Mungu ni mkubwa. Mungu anaenda kuniongoza. Najua amepimwa, mtoto wangu amepimwa, bado hawaoni ako na shida gani. Hawajapata ugonjwa. Maybe siwezi sema ni nini ako nayo ama ni homa, but amekuwa mdhaifu sana, amepoteza mwili. Mwili yake inaenda tu ikidhoofika kabisa, sijui ni nini. Hata ukimwangalia hana afya nzuri na sijui ni nini mbaya. Juu mimi hata ningekuwa na mamangu ningemwambia mama, mimi mtoto wangu ako hivi, ako 1 2 3, at least angeniambia mama kuja fanya hivi na hivi. Mimi sina mama, niko na bwanangu hivi, ajui ni nini atafanya. Chenye aliniambia sasa, wewe chenye utafanya, wacha tuende kwa mchungaji. Juu si hatujui tutafanya aje. Tumepea mtoto dawa hiyo ya sijui buindi ama ni nini, nimemsugua hiyo jivu. Akawa siku mbili mtoto wangu akawa sawa kidogo, akatulia. Lakini mtoto wiki mbili mimi mtoto wangu analia usiku mzima. Analia, asubuhi naamka naenda kazini, naacha mtoto kwenye namwacha, naambia mtoto ako salama. Nikimchukua jioni, nikifika kwa nyumba, mtoto wangu analia the whole night hadi asubuhi. Hatulali, sisi tunakesha tu. Hata neema ya kuomba hakuna. Ni huzuni tu sasa kwa hiyo nyumba, ni kuangaliana tu sasa unashindwa utafanya aje mtoto. But najua jana nikawa sasa kabisa kweli mimi nimeshindwa nitafanya aje. Bwanangu akapigia pasta mwingine huko nyumbani ushago. Shangazi yake akamwambia niko na pasta hapa, hebu sikia atakwambia aje. Tumeombewa na pasta kwa simu. Ametuombea, tumeshika imani, tumeombea mtoto jana jioni. Akasema mtoto atalala, tushikie mtoto imani. But sasa pia my husband alikuwa ameamua tu wacha tukuje mchungaji aone mtoto, at least atuambie tunaweza anzia wapi. Lakini najua kupitia kwa leo, siku ya leo tutaenda kupata changes kwa nyumba yangu. Tutaenda kupata mabadiliko. Najua tu muendelee tu kutuombea. Mniombee tu sana, niko chini kiimani kidogo. Mkiniona hivi actually naweza anza kulia sana, but mtanielewa tu. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Rose Nafula. Nimeokoka. Mimi ni mama watoto wawili, Lionel Wamalwa ndio huyu. Na ule mdogo anaitwa Leina, Leina Nanyeni, ambaye Nanyeni ni mamangu. Nimemwekea hiyo jina. Mbarikiwe sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Huyo ndo mke wangu mchungaji. Hiyo wakati tukikuja mahali hapa sikutembea na mke wangu na ama familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia mimi ningeweza kuomba maybe kwa dakika 2 muweze kunisikiza kidogo. Pia niko na ushuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo tulipokuja mahali hapa tulikuwa tumetumwa na mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulitumwa na mchungaji wetu, najua tulikaa chini na our bishop na viongozi na tukapeleka majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kabla tupeane majibu, mambo yalianza kugeuka tuko barabara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kulingana na mchungaji wetu ambaye wakati huo tulikuwa naye, aliweza kusema, wakatuambia ni sisi wenyewe tulijituma. Bwana Yesu asifiwe. Na hata akageuka akasema ni sisi tulijituma na ni kama tunampiga vita. Haleluya. Kwa hiyo harakati ilibidi tulisambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kumbuka, tulikuwa na pasta mdogo anaitwa Henry Cosmas na tulikuwa na chairman wa kanisa alikuwa anaitwa Andrew Juma. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumekaa hapa mbele na mimi nilikuwa kama karani wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na chairman tuliweza kupata mchungaji mwingine ambaye tunahudumu pamoja naye. Ni kanisa ambayo imeanza ni changa. Bwana Yesu asifiwe. Na yule pasta mdogo na our pasta mwenye alikuwa mkubwa, hao na waliungana kivyao, wakatafuta branch nyingine, wakaungana, wakaendelea kufanya huduma zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo harakati mke wangu alielewa kwa hiyo kanisa akiwa na ujauzito. So mambo yalianza kutupwa, yalitupwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kuwashukuru sana mchungaji wenu hapa.
Kwa sababu tangu nikuje siku ya kwanza na siku ya pili leo sijaisikia akijigamba. Haleluya. Lakini pale kuna mapasta pale nje wakikuombea lazima wajigambe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi kuna changamoto ya mtoto, huenda mtoto anapopona upate pengine mchungaji anasema huko nje, kama ingekuwa mimi, Bwana Yesu asifiwe, huyo mtoto angekufa. Hiyo ni kitu kizuri kweli? Wanasema kama ingekuwa yeye, huyo mtoto angezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huanga naamini ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio huwa anatenda kupitia wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa na wito ya kuhudumu unajitolea, venye bishop wetu amejitolea. Unasikia amelala barabarani tangu jana Friday, amelala barabarani lakini aka hapa amejitolea. Bwana Yesu asifiwe. So viongozi pamoja na washirika ni kuweza kupeana support kwa bishop, si kupiga bishop mawe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipooa mke wangu, wengi sana hawakutaka niwe mke wangu. Tumeoana tukiwa nyumbani na tunatoka Kimilili, hatutoki mbali sana. Tofauti tu ni one constituency moja but different ward na county ni moja. So tumekaa na mke wangu since 2020. Tulipozaa mtoto wetu ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa pili 2021. Maisha yalikuwa mazuri sana, tulikaa vizuri sana. Hiyo wakati tulikuwa Kajiado. Tumekuja kazi ilipopungua kule Kajiado, tukakuja Nairobi, tukapata kazi vizuri, tukaendelea vizuri na mke wangu, tumekaa vizuri sana. Wakati ambapo unaanza kupiga hatua moja mbili, pia kwa familia hawakutaki. Pia mimi ni yule mmoja ambaye naweza sema mimi sijazaliwa na baba na mama wakiwa kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mama yangu alinizaa akiwa form 2 na baba pia alikuwa form 2. Na kwa hiyo harakati baba akaacha shule na akaoa mama mwingine, na hadi akahama boma akaenda kule Busia huko Malaba. So mimi nikalelewa na nyanyangu na ndugu ya babangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2021 babangu mwezi wa 11 mwenye alinilea akafariki. Sasa nikabaki tuna nyanya peke yake. So nimeishi na nyanya, nimeishi na nyanya, nilimaliza mtihani wa 2018 form 4, nikajitupa Nairobi kuanza kutafuta riziki. So kwa hiyo harakati pia mimi namtegemeanga tu nyanyangu wakati mwingine. Kwa hiyo miaka zangu zote nimeishi nikitegemea tu nyanyangu. Nyanyangu pia saa hizi miaka imesonga, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. So ni mimi na mke wangu ndio inafaa tumsaidie. So ukianza kumpea pressure pia naye mwambie watoto wagonjwa, watoto wagonjwa, inaleta tena changamoto mingi. So huanga tunyamaza tu, tuelekea kwa miguu ya Mwenyezi Mungu. Mimi wakati tuliposikia mke wangu anasema turudi nyuma kwa imani, wakati nilipoangalia mchungaji ambaye tulikuwa tunampenda sana, jinsi mnavyopenda bishop wenu hapa hivi, tulikuwa tunapenda pastor wetu sana, na tulisimama na yeye pia. Tulipata kama kanisa imeanza changa, ikagrow, ikakuwa kubwa, lakini baadaye yeye ndiye alituweza kutupiga, kututoa katika line. Nakumbuka wakati mwingine nileta ushuhuda hapo hivi, wakati ya mara ya kwanza nikisema sisi tumelelewa katika kanisa ya Kikatoliki. Tulikuwa tunajua mambo ya Katoliki, sala tu na kuamka, kuinama, hivyo tu peke yake. Lakini wakati nilianza kazi ya kiroho, ile ilikuwa kanisa yangu ya kwanza ya kiroho. Sikujua kama huyo pastor anaweza kuja akatugeuka baadaye. Baada ya kutugeuka ndo imani yangu ikarudi nyuma, nikasema sasa hata kama ni kwenda kanisa hizi za kiroho basi wacha tuache. Maybe wacha turudi Catholic. Lakini mke wangu tumekuwa tukijipea moyo kabisa. Mostly wanga nafuatilia online kule TikTok nazipata, hata mkiwa ushago, mkiwa wapi, naonyeshanga mke wangu, huyo ndo bishop, huyo ndo bishop, huyo ndo mke wa bishop, hadi huyo pastor wetu namwambia huyo ndo pastor huko. Alikuwa anatamani sana kufika mahali hapo. Na hata mimi nikilala kila wakati naota niko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati naota ni kama niko huko, naota nikiwa huko, naota nikiwa huko, nikasema hapana. Jana nikitoka kazi kwa Westland, nikasema haitawezekana. Kesho nikamwambia mke wangu aje tujipange kesho, hata kama tutakesha na huyu mtoto, acha tukeshe tuna mtoto, lakini kesho asubuhi tuamke na tuende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So pia mimi ningependa kuomba tafadhalini mshikie imani pamoja na familia yangu. Na bishop usiniache. Usiniache bishop, uwe pamoja nami, tuendelee kusaidiana. Haleluya.